Licha ya furaha ambayo Zuchu amekuwa akionyesha mtandaoni, bwana, kumbe kuna mazito sana ambayo amekuwa akiyapitia pale kwenye familia ya WCB. Sio tu kwa watu wa kawaida ambao wanaweza kawa wana impact kubwa katika maisha yake, bali hata kwa watu wa karibu ambao walikuwa wanaamini wangeweza kuja kwa msaada mkubwa sana pale ambapo anapitia changamoto, na ni watu wa muhimu sana katika mahusiano yake pia, kitu ambacho kimezidi kumvunja moyo sana Zuchu na kumuona na kujiona yeye ni mtu fulani hivi ambaye hana thamani wala hana umuhimu pale WCB. Sasa moja ya watu wa karibu ambao Zuchu ameweza kuwasimulia na kueleza tukio zima ambalo limekuwa likimvunja moyo sana ni mamake na Diamond Platnumz ambaye tunafahamu huyu ni icon kubwa sana, sio tu kwa Diamond lakini pia kwa Zuchu kwenye mahusiano, kwani hata ikitokea Zuchu amepata changamoto yote na mume wake kwa maana ya Diamond, basi mtu wa kwanza kabisa kumkimbilia ilibidi aweze kuwa mama yake na Diamond kwa ajili ya kumpa malalamiko ya namna gani mama yake na Diamond anaweza akafix ama anaweza akamrekebisha mwanae ili aweze kukaa kwenye mstari mnyoofu. Lakini cha kushangaza kile ambacho ameweza kukisimulia Zuchu ni dhahiri kwamba kimeleta hisia ya watu kuweza kuamini kwamba kumbe inaonekana ni wazi kabisa kwamba mamake na Diamond hamtaki kabisa Zuchu. Lakini swali la kujiuliza ni moja tu kwamba kwa nini Zuchu anang'ang'ania? Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu juu ya kile ambacho Zuchu ameweza kufunguka kuhusiana na kwamba amekuwa akifanyiwa na ndugu wa karibu sana Diamond Platnumz. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe tu kwamba mimi nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa uweze kufahamu kile ambacho kinazidi kuhappen. Lakini muhimu zaidi, usisahau tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ukicheck chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa tunafahamu kuhusiana na story nzima juu ya kile ambacho amekuwa akikipitia Zuchu. Mahusiano ya Zuchu yamekuwa ni mahusiano fulani hivi ambayo kwa upande wake yamekuwa hayana furaha. Mara nyingi amekuwa akijaribu kutafuta furaha, lakini ngoma imekuwa ngumu zaidi. Tumeona mengi sana ameweza kuyapitia. Tetesi za Diamond kutoka na wanawake huyu wala huyu mara huyu zimekuwa ni nyingi zaidi. Lakini yote kwa yote ni kwamba Zuchu tumekuwa tukimwona mwanamke fulani hivi ambaye amekuwa akijipambania kwa namna yake. Hatukuwahi kuona hata mara moja kauli ya mama yake na Dangote, kwa maana mama yake na Diamond Platnumz ikitoka kujaribu kukemea kwamba Diamond atulie, ajaribu kumwacha, ajaribu kumtunza zaidi na kumwangalia Zuchu kuliko wanawake wengine. Ijapokuwa hatujui kwamba pengine huwaga anafanya hivyo behind the scene, kwa maana bila kuonyesha kwenye mitandao, lakini yote hata dalili hazijai kuonekana. Ndipo ambapo Zuchu amekuja kufunguka hadharani kwamba kuna yale ambayo yanaendelea pale WCB yakiongozwa na watu wakubwa kabisa, akimtaja mama yake na Diamond, lakini pia akimtaja Esma Platnumz kuwa ndio mmoja wa watu ambao wanachangia kwa kiasi kikubwa sana yeye aweze kuharibikiwa kimahusiano yake. Zuchu anadai kwamba huenda kama isingekuwa ni mshinikizo ama msukumo wa mama yake na Diamond pamoja na Esma, basi huenda mahusiano yake yangekuwa na raha sana. Lakini kwa kuwa hawa ni watu wa karibu sana na ni watu wakubwa ambao wanaweza wakawa na ushawishi mkubwa kwa Diamond Platnumz, ndio ambao wamekuwa wakitumia hiyo nguzo ama hiyo namna kuweza kumdhoofisha Zuchu na kuyadhoofisha mahusiano yake pia. Zuchu amesema kwamba hawa watu ndio ambao wamekuwa wakihusika kuhakikisha kwamba wanamshawishi Diamond Platnumz aweze kutafuta mahusiano sehemu nyingine, yote ikiwa ni namna ya kumfukuza kwa Diamond. Sasa Zuchu kwa upande wake amelalamika na kusema kwamba ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kikimvunja moyo sana, kwani hata ukaribu wake na mama yake na Diamond hauko sawa. Yani kiufupi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye yupo kama vile hana mama mkwe, lakini pia amesema kwamba amekiri wazi kwamba Esma Platnumz ni mmoja watu ambao hajawahi kabisa kumfurahia Zuchu katika maisha yake. Zuchu anasema kwamba licha ya yeye kuwa kujaribu kutengeneza ukaribu na hawa watu wawili, lakini bado mambo yamekuwa magumu zaidi. At least amemtaja Queen Darleen ambaye tunafahamu huyu, nadhani ukaribu wake na Zuchu unatokana na kwamba yeye sio hawajashia mama pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Esma kuungana na mama yake nadhani inakuja kutokana na kwamba hawa watu wawili ni mtoto na amini, mama na mtoto wake ambaye pia Esma ni dada wa Diamond ambaye wameshia mama. So kwa nini Queen Darleen ametajwa na Zuchu? Nadhani kwanza tumekuwa tukiona pia ukaribu wao umekuwa ni tofauti kabisa. Hawanaga ukaribu kati ya Queen Darleen pamoja na Esma Platnumz wala Mama Dangote. Ukaribu mkubwa sana ambao unaweza ukapelekea watu wawili wakawa na bondi moja ama wakaseto na kutengeneza jambo moja. Hiki ndicho ambacho kimepelekea labda Zuchu kuona kwamba Queen Darleen ndiye mtu wake wa karibu sana, tofauti na Esma pamoja na mama yake ambao wamekuwa wakiungana kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira ya yeye kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Lakini anasema kwamba kinachomshangaza zaidi Zuchu anafunguka kwamba inawezekanaje mama akatengeneza mazingira ya mwanae kuweza kuvunja ndoa yake akiwa na lengo gani?
Ijapokuwa wengi tunafahamu kwamba mmoja wa wanawake ambao wamekuwa wakitajwa sana na ya kuwa wanapendwa sana na Mama Dangote amekuwa ni Tanasha Donna ambaye of course tunafahamu na tunaelewa. Sijui kwa sababu wamemzalia Diamond mtoto, I don't know, lakini huenda kuna kitu ambacho kina ukweli Zuchu ameweza kukizungumza hapa. Lakini pia tuliweza kuona wameandika mara kadhaa mtandaoni kwamba Wasafi ni kama vile wamemtenga Zuchu na wanamnyanyasa kwa kila namna. Lakini yote kwa yote, mimi nachotaka kufahamu kutoka kwako ni kwamba kwa yale yote ambayo amekuwa akitokea pale WCB, tumekuwa tukiona mengi yamekuwa akisemwa. Wewe unadhani kwamba kunaweza kuwa kuna ukweli kwamba Zuchu ananyanyaswa pale WCB au ni maneno tu ambayo pengine anaweza kuwa anatengenezwa, lakini Zuchu yuko na raha zake pale Wasafini? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update mbalimbali.